Baba, ni asante kwa wema na fadhili zako, ni asante kwa ajili ya siku nyingine iliyo njema. Tunapoenda kutafakari ujumbe wako katika madhabahu hii, basi Bwana ukawe pamoja nasi na neno hili ambalo tutakaloenda kulishirikisha likawe baraka, likawe msingi wa maisha yetu. Na siku ya leo tutafakari ule ujumbe kutoka kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 mstari ule wa 28, neno la Mungu linalosema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utakuangazia njia zako. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Baba, ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, ni asante kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuendelea kushirikishana ujumbe wako. Kama ambavyo tumeangalia ujumbe wa leo, ujumbe unasema ya kwamba nawe utakusudia neno. Utakusudia neno. Kuna nguvu kubwa sana Mungu ameweka katika kutamka, katika kusema kupitia kinywa changu na kinywa chako. Mungu amekupa hiyo nguvu kubwa sana. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 3, Mungu akasema ikawe nuru na nuru ikawa. Lakini pia kusoma kile kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza kabisa, Eliya anasema ya kwamba kwa neno langu hakutakuwa na mvua. Kwa neno langu hakutakuwa na mvua. Kuwa makini sana na maneno unayoyazungumza kutoka kwenye kinywa chako. Ukitamka jambo baya lolote lile kwenye maisha yako, basi ujue litathibitika. Na ukitamka jambo jema lolote lile, uwe na uhakika ya kwamba Bwana atalithibitisha hilo neno. Haijalishi mazingira ulionayo pitia sasa, haijalishi nyakati unazozipitia sasa, hata kama upo kwenye nyakati ngumu sana, ila Bwana anayo ahadi moja ya kwamba nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kusudia jambo, mwambie Mungu, natamani 1 2 3 katika maisha yangu. Kusudia kunia kwa dhati ya kwamba jambo hili litatokea kwenye maisha yangu, jambo hili litakuwa hivi. Na Mungu amewathibitishia watu mambo mengi ambayo waliyakusudia ya kwamba hili litakuwa jema, hili litasimama kwenye maisha yangu. Usiwe mtu wa kujitamkia maneno mabaya kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ukitamka hayo maneno mabaya uwe na uhakika ya kwamba yatatokea kwenye maisha yako. Ni kama tulivyoona Eliya alivyosema kwa neno langu. Hakusema kwa neno la Mungu. Ila alisema kwa neno langu haitanyesha mvua ndani ya miaka 3. Kwa neno langu. Kwa neno la Eliya. Hakusema kwa neno la Mungu, ila alisema kwa neno langu mimi. Mimi mtumishi wa Mungu. Kwa neno langu jambo hili lazima litokee. Na kwa nini Mungu alilithibitisha jambo ambalo Eliya alikuwa ameliomba? Ni kwa sababu watu wengi waligeukia miungu, waliacha kumtumainia Mungu. Na hivi Mungu akathibitisha kwa kinywa cha Eliya ya kwamba yeye ni Mungu anayeweza, yeye ni Mungu anayethibitisha mambo. Hata wewe leo hii unayo nafasi ya kukusudia jambo zuri kwenye maisha yako, na Bwana ataliangazia hilo jambo, atalithibitisha hilo jambo kwenye maisha yako. Wewe unayetamka maneno mabaya juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, unajitamkia maneno mabaya. Kuna watu utasikia wanawaita watoto wao mbwa, paka, pusi, sijui majina gani mengine mabaya mabaya. Hawajui ya kwamba wanathibitisha hao watoto wawe katika tabia hizo. Leo hii unapopata ufahamu, hebu simama na Mungu, mwambie Mungu, kuna mahali nilikosea, nilijitamkia maneno mabaya, lakini leo nimeujua ukweli ya kwamba nikikusudia jambo jema kwenye maisha yangu itatukia. Nami ninaamua na ninakusudia kuanza kuyatamka maneno mema juu ya maisha yangu, kutamka baraka za ushindi juu ya watu, juu ya maeneo, ili mwisho wa siku mambo hayo yapate kuthibitika katika maisha yetu. Baba, ni asante kwa kutushirikisha chakula hiki. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Ujumbe huu ambao tumeshirikishana, basi ukawe baraka kwa mtu mmoja, ukamguse mtu mmoja, ukamvushe mahali alipokwama, ili mwisho wa siku neema yako na baraka zako zikathibitike kwa watoto wako. Basi usiache kushare ujumbe huu, lakini pia usiache kusubscribe YouTube account yetu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Awe pamoja na wewe siku ya leo. Amen.